Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV, make sure na subscribe na channel wa kwanza kutizama video zetu zingine. Na Nicole Berry basi alishikwa na polisi, ambapo kuna video hapo niliwaekea ya kuwa ameshikwa na polisi. Naam, basi hivi sasa taarifa inasema ya kuwa Nicole Berry mdomo umeanza kuchubuka. Unajua mdomo wake ni ule mkubwa hasa. Sijajua kama mdomo ni ule wa surgery, alifanywa surgery manake watu wengi ama warembo wengi wanapenda kufanya hivyo, na kulingana na mdomo vile ulivyo mkubwa, basi ni kama mdomo huo ni wa surgery. Basi pale polisi inasemekana mdomo huo umeanza kuchubuka pole pole. Hii hapa video, na kuna wengine pia wameanza kumfanyia hata video za kumkejeli Nicole Berry. Kuna video hapo nimekuwekea ikiwemo yeye mwenyewe akiwa pale polisi. Kabla hujamaliza kuangalia, tafadhali na kuomba ukaweze kusubscribe ndio kwanza kutizama video zetu zingine.
Dada ambaye ni mzuri kwa kweli, una kasoro, lakini unapenda kujiweka kama mzee, na hilo sio tatizo kwangu. Na kusalimia wewe girlfriend wa mtu unaoona wenzio sasa si kitu. Nasema habari yako mwana umevaa.
Mchezo wangu sio wa kibabaifu. Nachezesha mchezo wa milioni 10, mtu anatoka baada ya siku 5. Bila kusahau, ukija dukani kwangu uwe na akili timamu. Nauza vikombe kama hivi, licha ya vikombe kuna majagi. Bila kusahau, njoo kwa shoga yangu, dukani kwake kuna nachilo na chalo, unapata tako kama langu. Nicole sina baya, kama mjajua mimi vitu vyangu sio vya kibabaifu. Naitwa Nicole Jober. Sisi tunaelewana. Kwa mchezo wa online nachezesha pia. Bila kusahau vitu vyangu ni OG. Ni OG, sina baya. Karibuni sana. Na chalo unapata shepu, unapata na sexy nyonyo. Sisi tunaelewana. Karibuni sana. Wateja, njooni dukani kwangu jamani. Karibuni sana. Nataka nilale njaa. Karibuni sana wateja wangu.
Kitu nimejifunza kuhusu ida, wewe fanya tu kinachokupa furaha, kwa sababu siku utakaopata matatizo huku nje watu wanaishi kama hamna matatizo. People are doing their life. Oh, yani people are living. Tena wanaweza wakasahau kama ulikuwa na tatizo. Yani if you have your friends wakumbatie hao hao, kwa sababu huku nje ukiishi huyu atanionaje, hawa watu hawakuangalii, wanaangalia mambo yao. Yani wewe pata matatizo, kufa, fariki. At the moment unafariki, watu wanajiandaa, wanavaa, wanaenda club. Mimi sasa hivi nafanya kinachonipa furaha, asitokee mtu akaanza kuniambia sijui najua siku nitakapokuwa atakayehangaika ni mzee Malipula peke yake. Wewe.
Tu ipo siku utakamatwa. Amezungusha wengi, amesumbua wengi, ametafutwa mno, wengine wakitoka hapa hapa Tanzania, wengine wakitoka China, nchi jirani na kadhalika. Nadhani 40 zimefika. Ni kweli Nicole amekamatwa, yuko kituo cha kati na mashtaka ni dhidi ya uporaji pesa za watu. Jamani, unachukuaje pesa za watu jamani kwa ulaghai? Unawaambia wenzako unacheza michezo, na hii tabia ipo sana. Na naomba nipenyeze kauli jamani, huko mitaani kuna vijumbe matapeli wengi sana kabisa.
Nimerudi bwana, I'm back like I never left. Naitwa Nicole Joy Berry. Niliondoka nikaacha podcast kwa dharau. Nikawasema sana kwamba nyinyi sio vipenzi vya Mwenyezi Mungu, I'm his favorite child. Bla bla nyingi sana zilikuwa, yamkini sababu zilikuwa nje ya uwezo wangu. Labda nilipata pesa kidogo au nikapata labda tajiri mmoja mkubwa sana au ikawaje. Niseme tu nimerudi, mimi ni ndugu yenu, mnipokee.